Na nyinyi wanawake pia mna mapambo, pana watu wana madhahabu yamejaza makabati, magramu kwa magramu, mnazitolea zaka? Tumieni fursa hizi. Lakini pia kutoa sadaka mbalimbali, sio zaka tu, sadaka zingine ndogo ndogo, kulisha chakula, kutoa pesa, kuwavisha watu nguo, ukawapa nguo wenzako, ukawapa maji, ukawahudumia watoto yatima, ukawatizama wajane na mfano wa hayo, maskini, sadaka. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akimzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na jambo la sadaka, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajwada an-nas min al-jud wa huwa al-karam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mkarimu zaidi katika watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa mchoyo wallah, alikuwa ni mkarimu mwenye kutoa sana, asiyeogopea ufakiri, bali anatoa kile ambacho yeye mwenyewe anakihitajia. Alikuwa anawapa watu mpaka anaishiwa alayhi salatu wassalam, na nyumbani kwake panakaa zaidi ya siku moja moshi haufuki, hakuna cha kupika. Anamtumia ujumbe mke wake Aisha, huko nyumbani kuna chochote? Niko na kina Abu Huraira hapa. Aisha anamwambia hatuna kitu toka siku tatu zilizopita, hatuna kitu toka siku moja iliyopita. Ukarimu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tuna vingapi twatoa? Una vyakula tele, umejaza store yako, mafriza yamejaa, unapika, mnakula, mnamwaga, vyakula vinamwagwa. Ukitembea katika madampo madustbin ya Waislamu katika majumba utasikitika vyakula vilivyomwagwa, hasa katika hii Ramadhani. Watu wanakula na kumwaga, israfu. Vyakula vingine vimejaa kwenye mafriza mpaka vimebadilika rangi, mtavila lini? Sasa tuna uwezo lakini tuna ubakhili, sijui ni uchoyo, sijui ni kutokujielewa.